Ndugu wananchi wote wa Sengerema, wajasiriamali wote wa wilaya Sengerema na jimbo la Buchosa, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tutakuwa na mambo, tuseme tumeshafanya mambo mawili, lakini pia mmeona kuna mizinga hapa. Watu wa TFS pia watatuonyesha namna ya ujasiriamali unaotokana na mazao ya misitu, ikiwemo zao la asali linalotokana na nyuki, zao la nta, zao la maziwa ya nyuki, zao la sumu ya nyuki. Yote yanatoka katika boksi hili la mizinga ya nyuki. Lakini pia tumewasikia Olex wametufundisha namna ya matumizi ya nishati mbadala ya gesi. Sasa malengo ya ziara yangu, kwanza ni wasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Lakini nataka niwape ujumbe wa serikali. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ina mkakati wa kuhamasisha masuala mazima ya kuachana na nishati chafu. Nishati chafu inajumuisha nishati ya mkaa na matumizi ya kuni. Serikali imefanya utafiti ikagundua kwamba takribani idadi ya watu 33,000 kwa mwaka wanapata changamoto ya magonjwa ya mapafu, na haya magonjwa yanatokana na moshi unaotumika katika matumizi, kwa sababu ndo tulikokulia, tumekuwa tukitumia mkaa, tumekuwa tukitumia kuni. Lakini kuna madhara makubwa ya kiafya ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini pia kuna madhara mengine ya kiafya yanayotokana na kuleta upofu katika macho ama kutoona ama madhara ya macho kuwa mekundu unapotumia moshi muda mrefu. Lakini changamoto hii inajitokeza kwa sababu unapotumia kuni unakuwa umechanganya miti mbalimbali ambayo mingine inakuwa ina sumu ndani yake. Sasa tunaendelea kuelimisha wananchi kwamba matumizi sahihi na salama ni kutumia nishati safi, na nishati safi ni pamoja na nishati ya gesi ambayo mimi mbunge wenu wa viti maalum mkoa wa Mwanza nimeona nije kwa vitendo zaidi na niwe kama balozi namba moja wa kuhamasisha masuala mazima ya matumizi ya nishati safi. Tunawashukuru sana kampuni ya Olex ambao wako hapa na mmeona walichofanya, wamefundisha, lakini wameweza kutupatia mitungi ya gesi bure. Na nielewa vizuri, hii mitungi kupitia mbunge wenu nilienda kuzungumza nao na nikawaeleza changamoto ya wananchi, hususan wakina mama ambao wamenituma mimi nikawakilishe bungeni. Wanapata changamoto kubwa sana ya kutafuta kuni na mkaa, na kwa takribani hekta karibu 80 za mkoa wa Mwanza zimekatwa. Ukataji wa miti ni mkubwa sana, na ukiangalia sasa hivi upatikanaji wa kuni na mkaa ni shida. Kwa hiyo sasa tunaangalia namna ya kuhama kutoka kwenye matumizi haya ya nishati chafu tuingie kwenye nishati ya gesi, lakini pia tuna nishati za jua, tuna biogas. Yote haya tunahamasisha kurudi huko. Sasa leo tumekuja na mfano mmoja wa Olex ambao ni kampuni imejitolea kuja kuwatambua wakina mama wa mkoa wa Mwanza, na leo tuko hapa Sengerema. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Wao wamejitolea nishati ya gesi ambayo unapata mtungi ukiwa na ujazo wa gesi ambao utaenda kuitumia nyumbani. Lakini pia mmeona kuna jiko ambalo ni mafiga matatu na kile cha kuwashia. Hizi zote ni gharama. Ukienda kununua kule ukiambiwa complete Si chini ya 85,000. Lakini sisi wamejitolea wakasema huyu mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza na naibu waziri wa maliasili na utalii kwanza anahimiza kutumia nishati safi. Na mimi wizara yangu siku zote nasema kila siku kwamba uhifadhi ni jukumu la kila mtu. Tunapotunza maeneo ya hifadhi, tunahifadhi mazingira, tunatunza vyanzo vya maji. Lakini pia akina mama, kumbukeni tunapata shida sana kutafuta kuni, kutafuta mkaa. Unaenda kutafuta mapolini, umemwacha mtoto nyumbani. Wengine ni watoto wa shule wanaenda kutafuta kuni. Kumbe inapoteza muda mkubwa ambao ungeweza kufanya shughuli zako zingine, na ukirudi unawasha tu kama mlivyoona hapa mbele. Sasa hawa ni Olex, wameamua kuja kutufuta machozi. Olex oye! Wanawake oye! Ndugu mgeni rasmi, hapa tumechanganya makundi mbalimbali. Tuna makundi ya wajasiriamali wadogo wadogo kama ambao nimewasema, mama ntilie wakaanga chipsi, wengine ni wanakaanga mandazi, wengine ni wakina mama ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo kama karanga na kadhalika, wako hapa. Lakini pia tuna makundi ya vijana, tuna makundi ya walemavu wako hapa, wote wanaenda kufaidika na hiki kilichoko hapa mbele. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetoka kwenye jumuiya ya wanawake Tanzania, na wilaya hii ya Sengerema ni moja ya wilaya ambayo imenifanya leo hii naitwa Merry Masanja, mbunge wao wa viti maalum. Lakini kupitia hawa wakina mama nikapata kofia nyingine ya naibu waziri wa maliasili na utalii. Kwa maana nyingine, bila wakina mama hawa, maana mimi nimeenda kule kama mwakilishi wa kina mama, bila wakina mama hawa mimi leo nisingeitwa mheshimiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Sasa kwenye jumuiya yetu ya UWT waliwahi kuniomba mizinga ya nyuki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeleta mizinga ya nyuki 100. Na mizinga hii ina thamani ya shilingi milioni 10. Kila mzinga una gharama ya 100,000 moja, kila mzinga. Mizinga midogo unaweza ukaupata kwa 80,000 mpaka 100,000, lakini kuna mikubwa hapa na kuna midogo. Kwa hiyo gharama yake ni 100,000 kwa mzinga mmoja. Kwa hiyo mizinga 10 ni jumla ya shilingi milioni 10. Milioni? Mizinga 100 kwa yes. Mizinga 100 na kila mmoja unauzwa 100,000. Kwa hiyo inakuwa ni milioni 10. Hesabu hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nimekuja na watu wa TFS. Mizinga hii itaenda kusaidia shughuli sasa za uendeshaji katika jumuiya yetu ya UWT ya Sengerema. Na mizinga hii ninatamani sana TFS mko hapa. Kuna changamoto ya maeneo ya kuweka mizinga. Sasa mimi nitawashangaa sana naibu waziri wenu ameleta mizinga hapa, alafu waende kutafuta sehemu zingine, wakati tuna maeneo ambayo tunaweza tukawasaidia hawa kina mama wakaendesha shughuli zao na wakapata faida ya asali, wakapata faida ya nta, maziwa ya nyuki na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe mtafute eneo zuri. Bahati nzuri kwenye mashamba yetu tunaruhusu haya mambo, si ndio? Ya ulinaji wa asali. Hawataharibu mazingira, lakini mizinga yao ikawekwe kule ili waweze kuzalisha asali. Sasa hivi jamani, lita moja ni 15,000, si ndio? Mzinga mmoja ukihifadhiwa vizuri unatoa si chini ya lita 10. Sasa una 150,000 kwa mzinga mmoja. Sasa kwa mizinga 100 una kiasi gani? Kwa hiyo mimi naamini jumuiya ya UWT Sengerema inaenda kupaa. Wanawake oye! Kwa hiyo mimi makamanda nawaelekeza hapa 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 naingia kazini.
Mizinga hii ipate nafasi ya kuwekwa ili wakina mama waweze kuendesha shughuli zao. Nyie mtajua ni wapi wataweka ambako ni salama kabisa ili tuweze kuzalisha. Hawa akina mama nikiwauzi leo wakikasirika, mimi hapa siwezi kuitwa Merry Masanja. Kwa hiyo lazima na mimi niwatendee haki. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa wakina mama tupokee mafunzo ya ujasiriamali unaotokana na ulinaji wa asali kutokana na hii mizinga iliyopo. Nimewaleta hawa waonyeshe kwa vitendo ili mjasiriamali yeyote anayetaka kufanya shughuli zinazotokana na uhifadhi ambao unatokana pia na zao la asali linalotokana na nyuki, wewe mwenyewe unaweza ukaamua tu kwenye shamba lako, na kama hakuna upuliziaji wa dawa mbaya mbaya ambazo zinaweza zikaharibu ile asali, basi unaweza ukatundika mizinga yako kwenye eneo hilo, na baada ya muda nyuki watakuja, na wataalamu hawa wapo. Hawa mwaite tu bila hata gharama yoyote. Atakuja, atakuelekeza unavyofanya, kuna namna ya kusafisha mzinga, namna ya kuutega, wadudu wataingia wenyewe tu huko. Yaani nyuki huna haja ya kwenda kuwatafuta. Wao kuna vitu wanaweka, nyuki wanasogea, wanatengeneza mzinga. Hapo vipi? Ikifika haya majiko tukamaliza gesi mle ndani, unaliweka, unarudi tena kwenye utamaduni ule. Linganisha gunia la mkaa kwa sasa bei yake na kuni kwenda kuzitafuta ukazipate zitoshe, alafu uangalie na hii nyingine ya kuswitch tu, ukawa unatunza kila siku 1000 1000, zikifika siku 20 tayari unajaza tena. Kuna tofauti kubwa sana. Kwanza nyumba yako itakuwa safi, unapika chakula kikiwa kizuri, uhangaiki na moshi, lakini pia unakuwa umepunguza hata yale matatizo ya changamoto za afya. Wanawake we!
Jiko, elimu, lakini bado hatukuishia hapo, na mkwanja gesi ikiisha unahesabu tu, si ndio? Nani kama Merry Masanja? Mheshimiwa Naibu Waziri, nikikunyanyulia hapa wakina mama waliopo, nikianza kuwauliza utaona wengi ni wakazi wa hapa hapa Sengerema, wengine wanatokea Nyatukala, wengi wengine wanatokea wapi? Ibisabageni. Najua ulinipa nafasi ya upendeleo katika wale makundi walioandaa. Mheshimiwa Naibu Waziri alisema na mkuu wa wilaya, na wewe angalia, niletee wakina mama wajasiriamali 20. Mimi nikawapa watu wa maendeleo ya jamii, nikawaambia kwa mimi sijaona, mimi niwaambia maendeleo ya jamii ndani, nendeni mkaangalie, mtuletee walengwa hasa wale ambao wanapika hapa hapa, na wengi wametoka Ibisabageni katika wale 20 pamoja na Nyatukala. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hata ukiangalia najua tulikuwa tunaangalia wale kipato cha chini, lakini tukasema matumizi makubwa ya kuni na mkaa. Kuni ziko kijijini, si ndio? Mkaa uko mjini kwa asilimia kubwa. Kuni ziko wapi? Kijijini zaidi, ingawa na hapa tunatumia. Ukianza kuangalia kuni kiasi kikubwa inatumika kijijini na mkaa tunatumia wapi? Mjini. Sasa tunataka tuanze kuwabadilisha wanawake wa hapa mjini, kwa sababu ukienda sasa hivi katika hii 5% ambayo imesemwa ya watu wanatumia gesi, ni imani yangu wengi wanapatikana Dar es Salaam, watakuwa wanafuatia Mwanza, labda Arusha, labda wapi, si ndio? Na sisi kwa hapa Sengerema yetu, Dar es Salaam yetu ndio hapa wapi? Mjini Sengerema, ambao ni kata sana sana Ibisabageni, Nyatukala na zile zinazozunguka maeneo ya hapa mjini. Kweli si kweli? Na ndio maana tulisema tunataka wakina mama sasa wakitoka vijijini wakaja hapa kujifunza na kubadilisha. Wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo kubadilisha mtizamo ni kitu kigumu sana, lakini mtu akiona tunaamini itajifunza na ataenda kulifanyia kazi. Lakini hatukuishia hapo, tuliwachukua pia na Wabuchosa, lakini pia najua yupo na Wakatungulu na maeneo mengine. Ukiangalia na wao wote ambao wamekusanyika hapa, tutakuwa tumekava karibu maeneo yote ya wilaya yetu. Akina mama hawa wakati wamekuteua, walipokuchagua walichagua jembe, na Mheshimiwa Rais akaliona akalipa nini? Waziri. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ni ukweli usiofichika, umekuwa ukija huku kwetu mara kwa mara, na uwepo wako na kazi zako tunaziona. Na mimi niliwaambia TFS, Kwamba tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri anasimamia maliasili na nini na utalii. Tuanzisheni basi na sisi kitalu katika kuunga mkono juhudi za nini za serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri, miti tulioigawa kipindi hiki cha Disemba hatukuletewa kutoka kwenye vitalu vingine vya TFS. Sawa, ilikuja kuongezea, lakini na sisi tulianza. Walianzisha kitalu pale halmashauri na waligawa. Kwa miaka mingine ilikuwa inatoka nje ya Sengerema yote, lakini kwa kipindi hiki TFS walitoa pale miti na tuligawa kwenye taasisi zetu mbalimbali. Hii yote ni katika kuunga mkono jitihada zilizofanyika. Lakini nimeona hapa umewapa wenzetu wa UWT, na mimi nitarudi kwa upande mwingine, nitakuwa huko huko. Umetupa mizinga ya nani? Ya nyuki. Kwa hiyo tukiona mizinga ya nyuki tumetajiwa mkwanja. Kwa haraka haraka tu kwa mizinga 100 tukienda kama inavyotakiwa, manake tuna milioni 15. Si ndio? Wakina mama tunataka nini zaidi? Tutakuwa tupo vizuri. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na umewaagiza TFS kwamba wahakikishe mizinga hii inasimamiwa ili iweze kuleta tija inayokusudiwa. Na mimi nikuhakikishie tutawasimamia kuhakikisha hilo linafanya nini? Linafanikiwa, ili waweze ile hali mbaya ambayo historia ulioipata kwenye ile nyingine isijirudie tena. Kwa hili halitajirudia, na tunataka wengine waje wajifunze Sengerema, na tunataka kupitia mizinga hii iwe chachu kwa kina mama wengine kuona kwamba ipo haja ya kuwekeza katika mizinga ya nini? Ya nyuki. Mheshimiwa Naibu Waziri, asali ni ina niseme sijui nitaje ni gesi sijui ni kitu gani na yenyewe, kwa sababu ukiangalia value yake, thamani yake ni kubwa mno. Manager wa TFS anajua. Kuna kipindi mimi nilitafuta asali hapa, tuliagiza Muleba, kweli si kweli? Demand manake yani mahitaji yako nini? Yako juu. Na mimi najua kuna mzee wa gari wako wanaozalishaga wengine wajasiriamali wa hapa hapa. Anakwambia nimepata, lakini ndani ya siku tatu anakuwa amemaliza nini? Na anauza humu humu. Kwa hiyo soko la asali pia lipo. Leo hii umetukumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Sisi kama viongozi wa serikali, kama wasaidizi wenu, kama tunaofanya kazi kwa pamoja, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna furaha sana na tuna amani. Najua mnaingia kwenye kikao cha baraza la mawaziri, ukienda kule tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Waambie wanawake wa Sengerema wako timamu, wako vizuri, wanatambua, wanaona kazi unaoifanya katika wilaya yetu ya Sengerema. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo yanayofanyika katika wilaya yetu ya Sengerema kwa yoyote mwenye macho hahitaji kuambiwa, kwa sababu anaona yeye mwenyewe. Sisi siku zote tumetoka kusherehekea miaka miwili ya mama nimesema, lakini tumetoka kusherehekea siku ya mwanamke duniani, si ndio? Siku ya wanawake duniani. Katika kusherehekea mambo ya siku ya wanawake duniani, sisi kwa wilaya yetu ya Sengerema tulikuwa tunajivunia kuwa na rais mwanamke. Hapo vipi? Lakini sio tu kujivunia kuwa na rais mwanamke, Mheshimiwa Naibu Waziri, tulikuwa tunajivunia kwa kuona kazi ambayo ameifanya. Mwenyekiti hapa alikuwa anamwambia subirini sasa tuonyesheni show. Ni kipindi sasa cha kupata nini? Show. Muangalie sasa mziki unachezwaje. Yeye mwenyewe sasa hivi anakubali. Alivyoona ile kipindi nikamwambia sasa umeucheki huu mziki unapokwenda. Ilani yake yeye mwenyewe anaiona inapotekelezwa kwa nini? Kwa vitendo. Mheshimiwa Rais alipoingia alisema kazi ifanye nini? Daraja linaendelea liendelee? Kwa spidi ya nini? Simeona eh? Ukifika pale walikuja waheshimiwa wabunge wakaona, lakini sio barabara, sio daraja tu, mabarabara tunaona siku hizi mnapewa fedha za mfuko wa jimbo kwa ajili ya kutengeneza mabarabara. Ukija kwenye maji na kwenyewe usifanye nini? Usiseme. Kila sehemu, kila kata, kila kijiji kuna mradi ambao unaendelea katika wilaya yetu. Madarasa kwa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, naweza nikasema sisi Sengerema, kwa maana ya Sengerema na Buchosa, tulipata madarasa 280. 130 Buchosa, 152 Sengerema, 282. Tulipata mengi sana. Sasa hapo mimi nagombanaje na wananchi sijaenda kuchukua? Si ndio maana unajikuta wananipenda tu, wananipenda tu, wananipenda tu. Na yote ukiangalia ni kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameturahisishia. Hatuendi kukabana. Sijui wewe mama ntilie pika hapa utakachokipata naomba hela kwa ajili ya kujenga madarasa. Mama akasema hela zenu waachieni. Madarasa nitajenga. Hapa hayajajengwa yamejengwa. Mlichangishwa. Sio darasa tu bali na dawati lake, si ndio? Kwa hiyo sisi tunamshukuru kwa sababu ametufanya katika uongozi wetu tuone kazi imekuwa rahisi kidogo, kwa sababu tumepunguza migogoro na wananchi wetu na Wakazi wa Sengerema na wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu hatugombani hata migogoro na watendaji na kila kitu. Nilikuwa nawaambia jana nilipokuwa Kome kwamba naona imepungua. Kwa nini? Nimegundua kwamba kilichokuwa kinatugombanisha kiasi kikubwa ni chango, kwamba mtendaji huyu hafai, mtendaji, hata mwenyekiti naona na wewe pia, mtendaji huyu hafai, mtendaji huyu hafai, imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kumbe kilichokuwa kinatugombanisha ni michango, kwa sababu ni lazima watoto waende madarasani, si ndio? Fedha tunatoa wapi? Tulikuwa tunakabana. Kwa hiyo lakini sasa hivi unaona hakuna makelele mengi yanayoendelea, ni mmoja mmoja wakosekani, lakini hali ni shwari, watu wanafanya kazi kwa amani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawashukuruni na nyinyi washauri wake kwenye baraza la mawaziri ambao mmeamua kumshauri na kusema tufanye hili, na tunaona mambo yanakwenda kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Waziri, nilisema niyaseme hayo ili tufikishie salamu. Moyo usiokuwa na shukrani wanasema huwa ni moyo mbaya sana, si ndio? Na utakiwi hata kidogo, na ndio maana tukaanza kukushukuru na wewe mwenyewe. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru kila mtu, lakini malizie pia kwa kushukuru chama changu cha CCM kwa ushirikiano wanaotupa, kwa sababu tunatekeleza ilani. Sisi ni wasimamizi wa kuhakikisha ilani inafanya nini? Inatekelezwa. Wanatuacha tutekeleze ilani. Wangekuwa na wenyewe wana makelele wana nini ilani hii, badala ya kujikuta tunatekeleza ilani tungekuwa tumekaa tunasolve nini migogoro, lakini sisi hapa tunapiga kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mungu akubariki sana kwa hiki ambacho umekifanya, na mimi nikuhakikishie tu tutaendelea kutoa elimu hii ili pia wewe kama naibu waziri wa maliasili na utalii ambaye umeamua kufanya jukumu hili kwa vitendo, basi uone kwa Sengerema tunaunga mkono kwa jitihada kubwa. Na mimi nikiangalia wakina mama haya majiko, jamani, kwani mnaenda kuweka ni maonyesho yanaenda kutumika? Na yakiisha tunaenda kufanya nini? Tunaenda kujaza. Kwa hiyo wadau wetu pia tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana wote wawili, Maria Foundation lakini vile vile na Oryx. Mkiona mnao mengine nyewe msikwame, mwambieni tu naibu waziri, chukua haya afu mpeni na maelekezo kabisa, peleka Sengerema. Peleka nini? Sengerema. Si tuko hatuna matatizo yote katika matumizi. Shida hiyo hatuna kabisa. Ukituletea tutayatumia. Umeona umepata mpaka balozi wa Iyali hapa na yuko tayari kulipwa. Yeye amesema tu atakuwa ni balozi mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Umesema ni msaada, umeenda kuomba, lakini kile kitendo tu cha kwenda kuomba na kufikiria watu wengine sio kazi ndogo. Sijui tunaelewana. Ni kazi kubwa. Lakini ukatoa pesa yako ya mfukoni kuhakikisha tija inaendelea kuwepo, kwa maana wasitumie tu kwa mwezi mmoja, waende na mwezi mwingine. Sisi hata nikiongea maneno mengi ya shukrani kwa niaba ya wananchi hao, nitajikuta tu nasema asante, asante sana, nashukuru, sijui nafanya nini. Yaani unazunguka pale. Nilikuwa na mkuu wangu wa mkoa marehemu Mzee Mwambungu alikuwa anasema kwamba maneno ya shukrani siku zote huwa ni machache, lakini ukiamua kumtukana mtu kuongea maneno ya ovyo mpaka unavuka Busisi sijamaliza. Lakini maneno ya shukrani yako nini? Yako machache. Kwa hiyo itoshe tu kusema sisi tunakushukuru sana. Kisukuma nimefundishwa wanasema wabeja gete na hele lolo na jingine nini tena nisaidie? Na hele nini sijui nimeambiwa hilo utamalizia mwenyewe kwa sababu unajua.